Kuna watu wanapenda kuwapa wenzao matumaini ama kuwatia matumaini. Nazungumzia wale watu ambao mtu ana tatizo amekufuata, anataka umsaidie. Badala moja kwa moja tu umwambie kwamba mimi kulingana na tatizo lako naona liko juu ya uwezo wangu, siwezi kukusaidia. Kwa sababu yeye ana ile tabia ya kwamba lazima huyu nimpe matumaini kwamba mimi naweza, wakati akijua fika kwamba hawezi. Sasa basi anampa jibu la kuwa ana matumaini akijua mimi hamna hamna huyu mwenzangu atanipa usaidizi wa kutatua hili tatizo nililonalo. Jamani, wakati unampa mwenzako matumaini kwamba utamsaidia kwa lile tatizo alilokufuata nalo, basi huwa anajua fika kwamba mimi haina haja nifanye nini, nitafute usaidizi kwengine, wakati huyu amenipa matumaini ya kuwa shida yangu huenda ikatatuka. Kwanza, kaa ukijua kwamba unampotezea muda, alafu unamwacha asitafute usaidizi kwengine ambako kule labda angepata usaidizi huo, wewe unamhakikishia kwamba mimi nitakusaidia. Anakaa akisubiri. Hapo umemharibia muda. Haipendezi na haifai. Si vizuri. Kama unajua wazi kwamba mimi hapa mimi kivyovyote vile nipande juu nishuke chini, niende kulia kushoto, siwezi kumpa usaidizi kwa sababu tatizo lake liko juu ya uwezo wangu, basi mwambie tu waziwazi akuelewe, na pia asipoteze muda akikusubiri wewe huku ukijua wazi kwamba mimi siwezi kumsaidia. Upo.